Of course ilikuwa ni mechi ya upande mmoja. Ilikuwa ni mechi ya upande mmoja kwa sababu Yanga walikuwa wamedominate maeneo yote, na ndio sababu unaona kiwango cha umiliki wa mpira, lakini pia hata unaona kiwango cha kutengeneza nafasi. Madhara ambayo yalikuwepo katika lango la Polisi ni madhara mengi kweli kweli, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, sio mara nne, sio mara tano. Hiyo yenyewe ni miongoni mwa viashiria ambavyo vinaonyesha namna ambavyo Yanga walikuwa wamedominate katika maeneo yote na cross ambazo nyingi, of course hilo goli ndio kafunga Bakari Nondo Mwamnyeto, na hiyo ni kutokana na utashi, kwa sababu ukiwa na beki anakwenda mbele, maana yake hiyo waga ni viashiria vinaonyesha namna ambavyo walikuwa wana utashi wa kutaka kupata alama tatu. Kwa hiyo ni miongoni mwa mechi ambazo zimeonyesha manufaa alionayo mwalimu Nabi kwa kikosi alichokuwa nacho na aina ya wachezaji ambao wamekuwa akiwatumia kutokana na falsafa ya umiliki wa mpira. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaashiria falsafa ambayo walikuwa nayo mwalimu Nabi, bado wameendelea kuwa nayo. Kwa hiyo hata kwenye mechi ya ligi falsafa ni ile ile, na ndio sababu wana uhakika wa kumiliki mpira. Yaani hata kwa namna yoyote ile, moja kati ya falsafa ambayo ataendea nayo ni ya umiliki wa mpira, kwa sababu anao wachezaji ambao wana uwezo wa kumiliki mpira na wako very comfortable kuanzia kwenye safu ya ulinzi, kwenye safu ya kiungo na kwenye safu ya ushambuliaji. Kikubwa ambacho kilikuwa kimeonekana kukosekana, ilikuwa mipira mingi ya cross ilikuwa inapigwa, cross zilikuwa zinapigwa, lakini zote walikuwa wanasubiria second ball. Yaani kuna mastrike wawili walikuwa unamuona, unakuta kuna kati alikuwepo Mayele anasimama pale, lakini ikipigwa cross ya juu wanaruka walinzi tu wa Polisi wote wanasubiria yaani wanasubiria second ball, mpira wa pili ule ambao of course, lakini kuna wakati alikuwa anaipata ile second ball kwamba walinzi wanachelewa labda kuokoa, anakutana nao anacheza. Lakini ni moja kati ya kitu ambacho kikapelekea mwalimu kufanya mabadiliko kipindi cha pili na kulazimisha wachezaji kwa mtu kama Bernard Morrison ambaye ni mkimbiaji wa mpira kwa ajili ya kwenda kulazimisha walinzi wa Polisi kufanya makosa, lakini pia na kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo imeonyesha tofauti ya Yanga ambayo wamethibitisha kwamba ni ubora, lakini kile ambayo kutengeneza nafasi, lakini kufunga magoli ambayo yanapita kwenye move ni kitu ambacho kinaonesha namna ambavyo timu ilivyo tofauti na Polisi Tanzania ambao walikuwa wanacheza pasi, wanapiga pasi lakini bado muunganiko wao kwenda katikati, kuvuka kwenda kwenye sehemu ya final third ndio ilikuwa changamoto kutokana na block ambayo walikuwa wanakutana nayo kwenye safu ya kiungo ya Yanga.
Salamba, kiufundi tumeona matukio mengi ambayo hayana utata kwenye maamuzi kutokana na performance ya mwamuzi, lakini zaidi baadaye tutaenda kuangalia kuhusu goli ambalo limepigwa, mpira ambao aliupiga Morrison ukapiga posti ya juu. Ndani tutataka kuona uliishia wapi na pengine maamuzi sahihi yanaweza ikawa ni yapi zaidi juu ya hilo. Lakini kilichowagharimu Polisi hasa kwenye kipindi cha pili ni nini? Kwa sababu walirudi na mchezo wao, wakacheza mchezo wao. Ukiniuliza nitakwambia labda pengine pressing ya Yanga kwenda kwenye lango lao, na wao Polisi wakatumia nguvu zaidi kiasi kwamba ikafika dakika 75, 15 14 za mwisho hizi upepo ukawa umekatia hapo.
Mimi nafikiri kubwa ni kushindwa kusoma kila nini ambacho Yanga walikuwa wanakitafuta. Kipindi cha kwanza Polisi walifanikiwa wakati tulivyozungumza, waliweza kuwa contain Yanga na kuwafanya Yanga washindwe kuwa na kasi kwenye eneo la mwisho. Ulikuwa na mipira mingi ambayo ilikuwa inakwenda kwenye eneo la mwisho, ilikuwa ni kama vile haina madhara kwa upande wa Polisi, na walifanikiwa. Safu ya ulinzi ilikuwa inakaa na watu 6 mpaka watu 7, na ilikuwa ni rahisi kuweza kwa contain washambuliaji watatu mpaka wanne wa klabu ya Yanga na kwenda kufunga mianya, kiasi kwamba ikafikia tu Yanga wakawa wanakosa option ya kuweza kuingia. Muda mwingi ukifika pale mbele ukuta Mayele anageuka, anapiga back pass, anapiga pembeni, na bado walikuwa hawatanuki. Kipindi cha pili Yanga waligundua kwamba ni ngumu kupitia katikati. Walichokifanya, waliingiza winga, waliingiza watu kama kina Morrison tulizungumza hapa, lengo ni kwenda kuwatanua.
Pita pembeni.
Na ukiangalia kipindi cha pili Yanga wamepiga cross karibia 15 ambazo sema tu walikuwa wanakosa namna bora ya kuweza kuzitumia. Cross nyingi ambazo alikuwa anapiga Lomalisa zinakuja kuangukia kwenye mwamba wa mwisho, lakini washambuliaji wengi wa Yanga walikuwa wanakwenda kwenye mwamba wa kwanza na katikati. Kwa hiyo walishindwa kusoma kile ambacho anakifanya Monalisa na Lomalisa kwenye mechi ya leo, kitu ambacho kilipelekea cross nyingi zipotea. Lakini jambo la kwanza la kupiga cross walifanikiwa kwa sababu muda mwingi walikuwa wanaingia. Hii ndio tukio ambalo ulikuwa unalizungumza, ukiliangalia ni tukio ambalo mimi kwa upande wangu naona kwamba ilikuwa ni clear goal, kwa sababu angalia movement ambayo alikuwa anakwenda Makambo.
Halina maelezo
Makambo alikuwa anakwenda kushambulia, mlinzi anakwenda kuzuia mpira, Makambo analazimisha kuingia ndani. Unaona pale ukiangalia ile ni physical contact ambayo imetokea katika kuwania mpira, lakini
kwenye kugombania
Ni
kugombania mpira 50 kwa
ni
50-50 hapa kulikuwa na obstruction yoyote?
50, imetokea 50 kwa 50 kwamba tunawania mpira, mlinzi akazidiwa nguvu Akiwa anakwenda kucheza mpira, alikuwa hana mpira, yani mpira ulikuwa kwenye umiliki wake, tunakwenda kuwania mpira, yeye amekwenda na hakuwa mbele.
50-50, ni 50-50.
Kama angekuwa yuko mbele, pengine tungesema labda anapata advantage ya kuwa mbele, kwa hiyo alikuwa anakwenda kumiliki mpira, lakini alikuwa kwenye eneo, walikuwa wametoka kwenye the same, yani kwenye direction moja, wanakwenda Makambo anaongeza energy, anaingia, anatumia mguu wa kushoto, anapiga cross ambayo anakwenda kuimalizia nani Mayele.
Au
Kwa binafsi nafikiri lilitakiwa kuwa ni goli sahihi la mchezo wa leo.
yani of course kwenye matukio kama haya ndio, yani tafsiri sijui mwamuzi atakuwa ametafsiri kwa tafsiri gani, lakini kwenye physical battle, kwenye kugombania, yani hata kama akiwa akionyesha nani, akiwa anatuonyesha sisi hapa, kamera zilikuwa zinatuonyesha sisi kwenye tunapozungumzia kwenye physical battle, tunapokuwa tunagombania mpira, ukiwa anaonyesha mimi hapa na Salamba, mimi na Salamba kwenye physical battle kwamba tunagombania mpira, tunagombania mpira.
Akionyesha hapo. Kamera ije. Unaona? Tuko hapa. Unaona? Unaona? Hapa.
Mimi naweza nikawa na advantage kwa sababu mimi kwanza ni mrefu na nina nguvu zaidi.
Ana nguvu, mrefu afu ana nguvu.
Salamba anaweza kawa ana disadvantage kwa sababu pengine labda weight yake na height yake.
Mfupi, yeah.
Kwa hiyo mimi nakutumia nguvu, lakini ni bega ambapo mimi nakwenda na mpira, as far as mpira ni 50 kwa 50.
Lakini naenda. Anaenda ana win. 50.
Yaani sio mpira wa kwake wala sio mpira wangu, lakini tunaugombania yule pale mpira.
Kwa yeah. Kwa hiyo ilikuwa
Kwa hiyo huwa ni 50.
Maana yake Ali, ungekuwa umeshika filimbi leo kwa hiyo incident.
hii ndani.
Pale hiyo it was supposed, wala sidhani kama haikutakiwa kuwa foul kwa sababu ni mpira ambao wamegombania na Heritier Makambo na
Haina shida. Lakini unless Ibwe, unless kama mimi ningekuwa na faida ya kuwa mbele, afu wale akaja hapo, maana tayari niko tayari na uwezekano wa kuchukua mpira.
angekuwa mbele hapo advantage anakuwa nayo yeye. Yeah.
Hapa inakuwa ni kitu kingine.
Lakini tuko sawa sawa na mpira sio wa kwake sio wa kwangu, tunagombania. Mimi nina nguvu zaidi, kwa hiyo natumia, na wala sio dangerous kwa sababu ningeenda labda hivi dangerous play, lakini tupo kwa mujibu wa kanuni na taratibu na sheria, tunagombania.
Yeah. Sio. Taratibu.
Mimi nimemzidi nguvu na kwenda kufunga, wala it was not supposed to be a foul.
Hebu tuchungulie pigo ambalo alipiga Morrison.
Yeah.
Kuna namna watu waligombea mpira katikati, karibu na eneo la hatari.
Yeah. Second ball
Mpira, yes, second ball ikaangukia kwake Morrison, kakanyaga mpira ukala posti juu, hii hapa.
Yeah.
Halafu
Ndani.
Hebu ngoja aweke slow-mo. Aweke slow-mo kwa sababu mpira ili lazima uingie wote.
Lazima uingie wote. Wote kwenye goli.
Lazima wote uthibitishwe kuingia. Teknolojia wenzetu sasa hivi wanatumia teknolojia goal line technology ambayo ina sense. Hebu ngoja aweke, bado ulionekana kama umeingia wote.
Ya ndani.
Bado ni haraka sana.
Ni haraka sana.
Apunguze speed uweze kuona.
Wapunguze speed kama umeingia wote, maana yake ile ni kweli imeleta
Taratibu. Ndani kabisa kule.
hebu haionekani vizuri.
Inakuja inakataa.
Haionekani vizuri maana yake da.
Tuone hapa.
Kwanza aipeleke kwanza.
Tutizame hapa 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 tu.
Hebu
Rahisi.
Bado arudishe.
Ngoja huu hapa.
Maana ngoja.
No.
bado umegusa
Hapana, hapana.
Bado ulipiga kwenye line. Sio, ulipiga kwenye line.
Kwenye line,
bado
Kwa hiyo
kwenye line.
umegusa line.
yeah, mwamuzi
Hiyo
Uamuzi alikuwa right. Kwa hiyo umegusa.
na msaidizi namba moja manake angekuwa ni wa kwanza yeye
ilikuwa sawa.
Of course,
kuhalalisha
Yeah.
yeah, umegusa.
kama lingekuwa goli.
Yeah, umegusa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo bado umo ndani.
Kugusa mstari hewa
kuituliza hali ya hewa
Yeah.
halikuwa goli.
halikuwa goli, na ndio maana kuna teknolojia hizi za hivi ili tuendelee.
Yeah, kwa sababu umegusa goal line technology ipo, ina sense yenyewe ingekuwa inazungumza pale, lakini tunakoelekea tutaanza kutumia goal line technology muda si mrefu.
Yes, kwa hivyo to me ilikuwa ni kwangu, ukiniambia nitakwambia ni mpira ambao haukukwama bado kuhalalika kwamba ilikuwa ni goli moja kwa moja.
Bado haukuingia wote, haukuingia wote.
Overall performance ya kila mtu na baadhi ya wachezaji ambao walitambulishwa pengine kwenye mchezo husika.
Of course bado mtu kama Aziz Ki bado anaendelea kuwa, lakini pia fullback left Joyce Lomalisa Mutambala ameonekana kuwa na uwezo mkubwa wa kutumika kama wingback, kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, amekuwa ndo akiinitiate na kumalizia. Yani anaanzisha mashambulizi yeye akiwa kwenye fullback, lakini anakwenda kumalizia yeye akiwa kwenye upande wa wing. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana kuwa na uwezo mkubwa sana wa kutumikia sehemu ya pembeni. Kwa hiyo kwa pembeni upande wa kushoto Joyce Lomalisa Mutambala ameonekana kuwa na mchango mkubwa, kwa upande wa Juma Shaban naye upande wa kulia. Kwa hiyo ni miongoni mwa maeneo ambayo bado yameendelea kuwa mizizi ya kusupply mipira ambayo imekuwa ikipata huduma kutoka kwa kina Faisal, kutoka kwa kina Aucho, kutoka kwa kina, of course ameingia pia Mrundi nani Bigirimana, naye pia wameonekana kuongeza mchango mkubwa sana kwenye eneo la umiliki wa mpira. Kwa hiyo kikubwa ambacho sasa hivi wana uhakika washambuliaji ni kuwa na uwezo wa kufikishiwa mpira. Kwa hiyo ni miongoni mwa maeneo ambayo ndio maana hata Mayele anaweza kuwa asishuke hadi katikati, lakini akikaa kule mbele, hata kama akiambiwa awe standing striker, uwezekano wa kufikishiwa mpira upo, kwa sababu wapo walinzi wa pembeni ambao wanaweza kuanzisha mashambulizi na wakaufikisha mpira mbele kupitia kwenye safu ya kiungo. Lakini kwa Polisi Tanzania wameonekana kuwa na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Ukiachilia huyu kwa dogo aliotolewa alikuwa namba 22, sijui alikuwa namba 20 dogo yule, jezi namba 20 Ambaye of course alitoka, sijui kwa sababu gani mwalimu alimtoa, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao walionekana kuwa na uwezo mkubwa sana individually, kwa uwezo wake wa mmoja mmoja kwenye dribbling, kwenye kuweka mpira sehemu salama, lakini baadaye mwalimu alifanya substitution, sijui kuna kitu gani, lakini miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na madhara kwenye kutoa mpira kwenye safu ya ulinzi, kuufikisha, kuusogeza kuvuka kati ya uwanja na kuwafikishia washambuliaji, lakini mwalimu wa Polisi alifanya mabadiliko, sijui ni kwa sababu gani.
Salamba, nimesoma ujumbe